Kuweza kuomba, tuweze kuinuka. Taomba. Mwenyezi Mungu, Baba yetu mpendwa, kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuenzi Bwana siku ya leo. Bwana, tunajua we ndiwe mfalme, hakuna mwingine, na niwe unastahili ibada na sifa na utukufu na shukurani kila wakati. Asante Baba yetu, pokea sifa na shukurani. Baba, tunashukuru sana kwa sababu ya safari hii ambayo unatuongoza siku baada ya siku, ili tuweze Bwana kufika kwenye kilele cha imani hii, kuwa na kimo cha Yesu Kristo, ili hatimaye tugeuzwe na kuondoka katika haya maisha. Ni wewe unajua ni mahali gani unafaa kufinyanga, na ninaomba ya kwamba uzidi kufanya kazi katika maisha ya kila mmoja wetu. Mungu wetu, ukigeuza kila mmoja wetu afanane nawe, kwa sababu wewe ndiwe kielelezo chetu, wewe ndiwe Bwana punje ya ngano, na kila mmoja wetu Bwana tungetaka tuweze kufanana nawe. Asante Baba yetu, tusaidie kujisalimisha kwa mapenzi yako, tusijiongoze kwa njia yoyote, lakini tuongozwe na Roho wako Mtakatifu. Mungu wetu, unajua kila mmoja na unajua anahitaji msaada wa aina gani. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo uweze kumkirimia huo msaada kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, ninaomba ya kwamba utusaidie kwa sababu kuna changamoto nyingi za kiroho, kuna udhaifu wa imani hapa na pale, na ninaomba ya kwamba uweze kutusaidia Bwana ili tuweze kushinda mambo hayo yaweze kuwa chini ya miguu yetu. Wale ambao ni wagonjwa katika mwili, ninaomba ya kwamba unyoshe mkono wako ili uweze kuondoa maradhi yote, na kila mmoja wetu Bwana furaha yake iweze kurejea. Asante Baba, pokea sifa na shukurani. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Isaia 6, tusome mlango mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Isaia 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, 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 mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana abariki neno, tuweze kuketi. Ningetaka kuongea juu ya kuandaliwa kwa mtumishi wa kweli. Kuandaliwa kwa mtumishi wa kweli, vile ambavyo anaandaliwa ili aweze kuingia katika huduma, aweze kuingia katika utumishi. Na tunajua kuna kazi ambayo Mungu ametupa, kuna commission, kuna kazi ambayo Mungu ametupa wakati huu wa mwisho, na tuko hapa ili tuweze kutimiza jukumu hilo ambalo Mungu ametupatia wakati huu wa mwisho. Ndio maana hapa tumechukua mfano wa Isaia asubuhi ya leo, Nabii amehubiri juu ya jambo hili katika jumbe kadhaa ambazo zinaitwa ushawishi. Amehubiri jambo hili, na Isaya nabii alitakiwa kuwa na jukumu ama na huduma, lakini kuna wakati ambapo hakuwa na habari ya kwamba kuna huduma ambayo Mungu ameweka katika maisha yake. Kuna wakati ambapo hakuwa na hiyo habari. Na wakati ambapo hakuwa na hiyo habari, akiwa nabii kijana hapa, alikuwa anamtazama huyu mfalme Uzia kama kielelezo chake. Na kwa sababu hatuna wakati, tungeweza kurudi nyuma mahali katika kitabu cha Wafalme wa Pili tuweze kusoma Uzia na vile ambavyo alienda kufanya kazi ya kuhani na hakuwa kuhani, kaingia katika kosa kubwa sana, na ikabidi Mungu alete hukumu juu yake, na akapata ukoma na akaangamizwa. Na Isaia alikuwa anamwangalia huyu kama kielelezo chake. Alikuwa anamwangalia kama kielelezo, vile ambavyo wakati hatujapata ufunuo halisi wa Mungu tunaanza kuangalia mambo mengine. Unaweza kuangalia mtu mashuhuri, unaweza kuangalia mhubiri wa madhehebu wa television na mambo kama hayo, unaona ni wa kuvutia sana na anajua vile anasema. Unaweza kuangalia ushawishi usiofaa, ni kwa sababu Mungu hajajifunua kwake. Lakini wakati unapata ufunuo halisi wa Mungu ni nani, huwezi kuweka macho yako mahali pengine. Unamwangalia Mungu kwa sababu yeye ndiye mfalme wa kweli. Na Isaia alikuwa anamwangalia huyu mtu kwa sababu hakuwa amejua Mungu ni nani, na Mungu ni mfalme yule halisi. Huyu alikuwa ni mfalme wa Yuda, huyu Uzia alikuwa ni mfalme wa Yuda, na ametawala miaka mingi kule katika Yuda, miaka 52. Lakini siku moja Biblia inasema ya kwamba moyo wake ukainuka, ni kusema akapatwa na kiburi na akaona ya kwamba sasa amefanikiwa kama mfalme, lakini kuna jambo moja ambalo angetaka kufanikisha, ama tuseme hivi, anaona ya kwamba akifanya kazi ya ukuhani basi atatia taji huduma yake. Akaona hicho ndicho kilikuwa kimesalia. Na hata hivyo hakuwa amejaliwa hiyo kazi, kwa sababu yeye alikuwa ametoka kabila la Yuda. Yuda walipatiwa ufalme, lakini kazi ya ukuhani ilikuwa ni Walawi. Sasa ameingia katika channel ama katika nafasi isiyo yake. Na wakati aliingia pale, makuhani ambao wanahusika na hiyo kazi, na hiyo ni ofisi yao, wakaenda kumrekebisha, lakini kwa sababu yeye ni mtu mkubwa akaghadhabika na akashindwa hao ni akina nani. Na sasa Mungu akampiga kwa ukoma. Na wakati aliona amepigwa kwa ukoma, makuhani wakamtoa, na hata yeye akaharakisha. Na mkoma hakuwa anaishi miongoni mwa watu wengine, alikuwa anatengwa na akafa kwa njia hiyo. Na Isaya akastuka sana, kwa sababu huyu ndiye mtu ambaye alikuwa anaangalia kama kielelezo, lakini mwisho wake imekuwa ni hukumu ya Mungu, kwa sababu alifika mahali ambapo hakuwa na kichwa tena, kwa vile anaona ya kwamba amefanikiwa. Na nabii anasema hivi, ndugu na dada, haijalishi vile ambavyo umestawi, lazima udumu katika nafasi yako. Haijalishi umestawi namna gani katika kazi hii ama kazi ile ama kazi yoyote ya Bwana, ni lazima uendelee kuwa na kicho na udumu katika nafasi yako. Na Uzia alikuwa amefanya vizuri sana kama mfalme, amestawi, lakini shida ni wakati alitaka kufanya kazi ambayo hakuwa ameitiwa na wala haikuwa kazi yake. Na sasa wakati alikufa, jambo hilo likamtia hofu kubwa sana nabii huyu Isaya. Na hapo ndipo Mungu alifungua mbingu ili Isaya aweze kuona yule mfalme halisi na aweze kuona maserafi ambao ni watumishi wa Mungu huyo. Kwanza hapa aone mfalme na aone mfano wa mtumishi wa kweli. Mfalme ni Mungu na mtumishi wa kweli pale ni serafi, na Isaya anatakiwa kuwa kama huyo serafi akiwa hapa duniani. Ndio sababu neno linasema wakati Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake namna ya kuomba, mapenzi yako yafanyike hapa duniani namna yanavyofanyika kule mbinguni. Kwa hiyo yale ameona kule mbinguni na anaona vile serafi anamtumikia Mungu, ni hayo yanatakiwa kufanyika katika maisha yake. Na wakati aliona jambo hilo, akamuona Mungu na vazi lake limejaa hekalu. Vazi ni malaika ambao wanamzunguka, hilo ndilo vazi. Na wakati alimuona Mungu, akaona wale serafi wako pale, maserafi, na akaona ile kazi ambao wanafanya. Na walikuwa na mabawa sita, maandiko yametuambia hivyo, na mabawa mawili ya kufunika uso, mawili ya kuruka na mawili wanafunika miguu. Na mambo haya yote yana maana. Na Mungu amefanya hivyo ili Isaya sasa aondoe macho yake kutoka kwa mwanadamu aliyeshindwa na ambaye mwisho wake imekuwa ni hukumu, aweze kumwangalia yule mfalme halisi ambaye ni Mungu. Na unajua katika haya maisha hatutakii kuangalia watu, tunatakiwa kuangalia Bwana Yesu Kristo aliyejifunua siku ya leo, kwa sababu hata sisi tumeona Mungu akijifunua siku ya leo. Kwanza tunamuona ametokea katika wingu, ameinuliwa juu, vile ambavyo Isaia aliona Mungu ameinuliwa juu, nasi tumemuona katika wingu. Lakini lazima ipite wingu, kwa sababu wingu kila mmoja anaweza kuona. Lazima tumuone kwa njia ya ufunuo. Lazima tuone Mungu ambaye amefunuliwa wakati huu wetu kwa njia ya ufunuo, na tuone ya kwamba ni Mungu ambaye ametukuka, kwa sababu amekuja na ufunuo wake wote. Siri yote ya Mungu imefunuliwa, na hiyo inatuonesha ya kwamba ni Mungu aliyetukuka. Wakati siri ya Mungu inafunuliwa, ni Mungu aliyetukuka. Ni lazima tuweze kumuona kwa ufunuo, ili tukimuona kwa ufunuo tusiweke macho yetu mahali pengine. Tusianze kuangalia kanisa kubwa, tusianze kuangalia wahubiri mashuhuri hata ndani ya ujumbe. Tuweze kumwangalia Mungu na yeye peke yake ambaye amejifunua wakati huu. Na anaonyeshwa hapa mfano wa mtumishi wa kweli. Nimesema mambo mawili hapa, mfalme wa kweli huyo ni Mungu, na mtumishi wa kweli hapa tunaona serafi. Sasa Isaia anatakiwa awe kama serafi akiwa hapa duniani. Ndio maana Yesu akasema mapenzi ya Mungu yafanyike duniani vile ambavyo yanafanyika mbinguni. Isaia akaona jambo hilo na lilikuwa ni jambo la kutisha sana. Akamuona Mungu na akaona vile Mungu anatumikiwa, kwa sababu anampatia kielelezo kutoka mbinguni. Mbingu ndio inatawala. Biblia inasema the heavens rule. Mbingu ndio inatawala. Na sisi wakati tuko katika haya maisha tunafaa tuweze kuwa na uhusiano na Mungu wa moja kwa moja, ili nia ya Kristo ingie ndani yetu na itusaidie kuishi maisha ya Kristo hapa duniani. Tuweze kuwa mng'ao, reflection ya Yesu Kristo tukiwa katika haya maisha. Wakati Musa alienda pale mlimani, Mungu alifungua mbingu. Na alipofungua mbingu, Musa akaona yale maskani. Na akaambiwa atengeneze mfano wa yale maskani hapa duniani. Kwa sababu mbingu ndio inatawala, na tunafaa kuwa na uhusiano na mbingu ili tuweze kutekeleza mapenzi ya Mungu hapa duniani. Na hiyo ndiyo kuwa na nia ya Yesu Kristo, ili kwamba si mawazo yetu yanatuongoza, lakini tunaongozwa na nia ya Yesu Kristo. Nabii anasema hawa maserafi wakiwa na mabawa sita, mawili ni ya kufunika macho, maana yake ni kuonesha kicho. Inasema kwa Kiingereza reverence. Na kicho sio tu heshima ya kawaida. Najua reverence ni heshima, lakini sio heshima tu ya kawaida, kwa sababu ni heshima ya kilindi sana. Kwa hivyo neno kicho lina maana kubwa zaidi kuliko tu heshima. Reverence ina maana zaidi kuliko respect, kwa sababu ni heshima ya kilindi sana. Kwa hivyo akaona serafi anafunika macho, hata hataki kuangalia uso wa Mungu kwa sababu ya vile alivyo na kicho ama heshima ya hali ya juu na Mungu. Akaona ya kwamba jambo la kwanza ili mtu aweze kuwa mtumishi wa Mungu ni lazima awe na kicho, yaani heshima ya hali ya juu sana. Na ukiangalia nabii alikuwa na haya mambo yote ambayo maserafi wanaonesha hapa. Ndio sababu inafika mahali watu wakiingia katika ibada, angetaka watu wanyamaze kabisa. Anasema ya kwamba kusiwe na movement hapa na pale. Unasikia wakati wa maombi akisema usianze kutembea hapa na pale. Anasema the Holy Ghost is very sensitive. Roho Mtakatifu hisi yake anahisi sana, na anaweza kujiondoa miongoni mwa watu ikiwa watu hawatakuwa na kichwa. Kwa hiyo nabii angetaka watu waweze kuwa na kichwa. Anasema ya kwamba mahali pengine anasema mvuto wa tatu uko hapa, na tunafaa kuwa na kichwa kwa sababu mvuto wa tatu uko hapa na ni jambo takatifu zaidi. Anasema hivyo. Hakuna mtu anaweza kuwa mtumishi halisi wa Mungu na hana kichwa cha Mungu. Siku ya leo ukiangalia watu walio katika ulimwengu na watu walio katika madhehebu hawana kichwa cha Mungu. Ni mizaha inaendelea miongoni mwao na mambo ya kila aina ya kuonesha ya kwamba hakuna heshima ya Mungu. Na hakuna mtu anaweza kuwa mtumishi wa Mungu kama hana heshima.
Tunaweza kuona hata Yoshua wakati alikutana na yule mtu akiwa na upanga kule, tunajua yule mtu alikuwa ni Mungu, malaika wa Bwana ameshuka pale ili aweze kuongoza vita na kusaidia wana wa Israeli kumiliki nchi hiyo. Na jambo la kwanza akamwambia, toa viatu vyako. Na Yoshua akatoa kuonesha kicho kwa Mungu. Naona jambo hilo. Na akanyenyekea kwake. Na unajua kunyenyekea inamaanisha ni kuamini vile Mungu amekwambia. Naweka mawazo yako kando, unachukua mawazo ya Mungu. Na kutoka hapo Yoshua akaingia katika kazi. Mabawa sita. Jambo la kwanza ni kuwa na kicho. Unaona? Jambo la pili hapa, kunyenyekea, humility. Nabii anaeleza humility ni nini, kwa sababu kuna watu ambao wanaonekana, kwa mfano kama kasisi wa Katoliki. Wakati anatembea anaweka mikono hapa na anatembea kwa uangalifu sana, huo na watu wanasema ya kwamba ni mnyenyekevu sana. Ama kama wakati Pope alikuja hapa miaka kama 7 iliyopita, wakati anatoka uwanja wa ndege anaingia gari ndogo sana, watu wanasema ona vile alivyo mnyenyekevu, hata hawezi kuingia V8, anaingia kwa gari ndogo sana aina ya saloon. Huo si unyenyekevu, ni kujifanya. Huo si unyenyekevu hata kidogo, ni shetani. Na pia nasema humility ama unyenyekevu ni wakati unakubali neno la Mungu, kwa sababu inamaanisha ya kwamba umeweka mawazo yako kando ili nia ya Kristo kwa njia ya neno iweze kuingia ndani yako. Mtu mnyenyekevu ni mtu ambaye akisikia hili ni neno, basi kama ni neno unaona anajiweka chini ya mamlaka ya neno. Huo ndio unyenyekevu. Unyenyekevu si kujitafutia staili fulani na mtu hawezi kutii neno. Unyenyekevu ni kutii neno, kwa sababu inaonyesha ya kwamba umeweka nia yako kando na mawazo yako ili uweze kuja chini ya mamlaka ya neno la Mungu. Hiyo ndio humility. Na akaona ya kwamba wanafunika nyayo zao, miguu yao kwa mabawa mawili kuonesha ya kwamba ni wanyenyekevu. Mtu mnyenyekevu anapokea neno la Mungu, hataki mawazo yake, anapokea neno la Mungu. Ndio maana unaweza kuona Esther wakati ambapo Vashti alikaidi amri ya mfalme, kama vile Pentekoste walifanya kizazi hiki, na akatemwa, akatalakiwa. Sasa ikasemekana mwingine aletwe kuchukua nafasi yake, na wasichana kadha wakaletwa pale na wakawa na muda wa maandalizi ili mwishowe mmoja wao aweze kuteuliwa, aweze kuchukua nafasi ya Vashti. Na wakati walikuwa katika maandalizi, walikuwa na haki ya kuomba chochote ambacho wangetaka kwa ajili ya kujirembesha. Kila msichana alikuwa na hiyo haki. Akitaka kemikali, akitaka chochote kile, alikuwa na hiyo haki, kile ambacho anataka kwa sababu ya kujirembesha. Lakini ilipofika kwa Esther, akaulizwa unataka nini? Akasema mimi ningetaka wewe unichagulie. Kwa sababu alihoji ya kwamba huyu mtu anajua mapenzi ya yule mfalme. Na kwa sababu anajua mapenzi ya yule mfalme, na ningetaka yeye anichagulie, sio mimi nichague. Na huo ndio unaitwa unyenyekevu, mahali ambapo hutaki kutumia nia yako, unataka nia ya mfalme ikujie wewe. Unyenyekevu ni wakati ambapo mtu anajiweka chini ya mamlaka ya neno. Mtu anaweza kuonekana kama ni mpole sana, lakini ukimwambia juu ya neno unaona ya kwamba anakaidi. Ule si unyenyekevu. Unyenyekevu ni mtu ambaye anaweza kujiweka chini ya utawala wa neno. Somebody who can submit to the word of God. That is the humble man, the humble woman. Mtu ambaye anaweza kuja chini ya mamlaka ya neno. Na akaona ya kwamba maserafi wana unyenyekevu kwa sababu wanaamini tu neno la Mungu na hakuna lingine. Naona vile nabii anasema kuhusu bi harusi wakati wa mwisho. Anasema bi harusi atakuwa na nia ya Kristo, na hakuna mtu atamfanya bi harusi afanye lingine isipokuwa neno la Mungu. Na huu ndio unaitwa unyenyekevu, wakati ambapo tunaachilia nia ya Kristo iingie ndani yetu, nia ya Kristo ifurike ndani yetu. Tusiwe na kingine ambacho kinaweza kutuongoza isipokuwa nia ya Yesu Kristo. Na akaona jambo lingine ni kwamba walikuwa wanaruka kwa mabawa mawili, maserafi wanaruka kwa mabawa mawili. Na hiyo ni kusema ya kwamba ni kuwa katika kazi ya Bwana, si kuketi bure, ni kuwa katika kazi ya Bwana. Mtumishi lazima awe na hayo mambo yote matatu. Kila ndugu na kila dada anatakiwa kuwa hivyo. Jambo la kwanza, una kichwa kwa ajili ya Mungu na una unyenyekevu na uko katika kazi kwa ajili ya Mungu. Hayo yote lazima yaweze kuwa pale.
Huwezi kusema ya kwamba sasa niko na unyenyekevu na nina kicho, lakini hakuna kitu nafanyia Mungu. Hiyo si kweli. Na huwezi kusema wewe ni kazi tu, lakini hakuna unyenyekevu na hakuna kicho. Huwezi kufanya kazi na yote sita. Kuonesha ya kwamba ni kazi tu na ni kazi tu, lakini labda kuna kiburi, hakuna kicho, hakuna kunyenyekea. Lazima iwe ni mtu ambaye kwanza anaheshimu Mungu na anaweka Mungu mbele ya kila kitu. Pili, ni mtu ambaye ana unyenyekevu kwa sababu anapokea neno la Mungu na anaweka kando maneno ya mwanadamu. Ndio sababu nabii alisema bi harusi kuna mambo matatu amepatiwa kuhifadhi: neno na roho na maombi. Kuonesha ya kwamba ni mke wa mtu. Lazima aweke maneno ya watu wengine wote kando, achukue neno la Yesu Kristo na adumishe Roho Mtakatifu ndani yake, kwa sababu Roho ni uhai wa mumewe Yesu Kristo, na adumishe maombi katika maisha yake, mawasiliano na Mungu, ushirika na Mungu. Lazima adumishe mambo hayo. Na hapa lazima maserafi waweze kuwa na haya mabawa sita ili kuweza kuonesha kicho, kumheshimu Mungu kwa hali ya juu na kuweza kuwa na unyenyekevu na baadaye kuwa katika kazi kwa ajili ya Bwana. Vile nimekuonesha juu ya Yoshua, amekutana na malaika pale, kaambiwa vua viatu vyako, akaonesha kicho kuheshimu huyu malaika, na baadaye akasikia maneno yake, akajiweka chini ya maneno yake. Ule ni unyenyekevu. Na kutoka hapo akaingia katika kazi ya kuongoza vita kwa ajili ya wana wa Israeli ili waweze kumiliki nchi hiyo. Mambo hayo lazima yawe katika maisha ya mtumishi wa kweli. Kama Paulo pia alikuwa ni mtu ambaye amejaa kiburi wakati alikuwa anatesa wanafunzi wa Yesu Kristo. Alikuwa amesomea theolojia na theolojia inamuonesha kwamba hawa watu wako nje ya neno la Mungu, lakini hana ufunuo. Hawa ndio walikuwa ndani ya neno, yeye ndiye alikuwa nje. Lakini wakati aliangushwa na nguzo ya moto, kutoka hapo wakawa na kichwa cha Mungu. Ndio sababu unasikia mahali pengine akisema hivi, alipomjua Yesu Kristo alihesabu yale mengine yote ni hasara kwa sababu ya utukufu wa kumjua Yesu Kristo. Na wakawa ni mtu ambaye amenyenyekea. Anasema siishi tena, ni Kristo anaishi ndani yangu. Na kutoka hapo alikuwa katika kazi ya Bwana kila wakati. Anasema abounding in the work of God always. Anasema ya kwamba kila wakati alikuwa katika kazi ya Bwana, kwa sababu ni mfano ule ambao tunaona hapa katika Serafi, mtumishi wa kweli wa Mungu. Sasa baada ya Isaia kuona mambo hayo, basi akaona yeye ni mwenye dhambi, na akaanza kusema ole wangu, nimeona mfalme. Na unajua wakati uwepo wa Mungu unakuja kwako, wakati Mungu anaanza kujijulisha kwako, unaanza kuona upungufu na unaanza kuona ya kwamba unahitaji msaada, na unamuomba Mungu akupatie msaada kwa sababu umeanza kuona upungufu. Hiyo ndiyo sababu sisi kama waaminio ni muhimu sana kuelewa ya kwamba wakati Mungu anashughulika nasi, tungetaka Mungu atusaidie mahali palipo na udhaifu, aweze kutusaidia kushinda ule udhaifu, to overcome our weakness. Kwa sababu mara nyingi unapata mwaminio angetaka kulaumu mwingine, na anaona kama yule mwingine ndiye anamfanya aweze kuwa na tatizo hili, tatizo lile, ama jambo kama hilo, lakini sio kweli. Sio kweli. Wakati mwingine inaweza kuona hata mimi ndio ninaona vibaya, mtazamo wangu sio mzuri, ndio sababu ninaona yule ndugu ni kama yeye ndiye chanzo cha shida zangu, kwa sababu ya mtazamo wangu. Labda ninahitaji kubadilisha miwani ambayo ninatumia kuangalia. Mara nyingi tunakimbia sana kulaumu huyu, kulaumu yule, yule ndiye ameletea shida, na si kweli hata kidogo. Shida ile kubwa sana iliyo na mtu iko ndani yake. Shida yangu kubwa ni ndani yangu, shida yako kubwa iko ndani yako, na tunahitaji tukiri ili Mungu atusaidie. Wakati Isaia aliona jambo hilo, hakuanza kulaumu watu wengine. Alianza kusema mimi, sio mwingine, mimi ni mtu mwenye dhambi, na mimi nina midomo na ni mtu mwenye midomo michafu. Ni kusema ninaongea maneno yasiyofaa. Na unajua wakati mtu anaongea maneno yasiyofaa, labda ni maneno ya kejeli ama ni muzaha, maneno machafu, inamaanisha hivyo ndivyo moyo wake ulivyo. Kwa sababu maneno ya mtu yanatuambia hazina aliyo nayo katika moyo wake. Yesu akasema ya kwamba kutoka hazina ya mioyo yetu basi maneno yanatokea.
Sasa akasema mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Na unajua mtu mwenye midomo michafu ni mtu ambaye akiwa miongoni mwa watu wengine akianza kunena, anaanza kuweka najisi fikira za watu wengine, defiling the minds of other people, kwa sababu ananena maneno yasiyofaa. Sio maneno yanaweza kujenga mwingine, lakini ni maneno ya kutia najisi. Ndio sababu Mkristo ni mtu wa kuangalia sana maneno yake. Maana Biblia inasema ya kwamba kutoka kwa vinywa vyetu kusitokee maneno yoyote ya kuleta unajisi. Let no corrupt communication proceed from your mouths. Maandiko yanasema hivyo. Lakini anasema kile ambacho kinafaa kitoke katika midomo yetu ni kile cha kujenga yule mwingine tu, sio mambo ya kuchafua mwingine mawazo, ya kukwaza mwingine, ama akiondoka hapo alikuwa na amani, amani yake imevurugika kwa sababu kuna mwaminio pale ambaye alisema maneno yasiyofaa. Tunafaa tuangalie hayo maneno sana. Na wakati aliona jambo hilo akaanza kukiri. Akaanza kukiri, akasema mimi ni mtu mwenye midomo michafu na ninaishi miongoni mwa watu walio namna hiyo. Unajua, kabla ya Mungu kukutenganisha na watu wa ulimwengu, tunatembea tu na wale watu wengine ambao wanafanya mizaha na wanachukua jina la Mungu kwa njia ya mzaha, na Mungu ndio sababu anakutenganisha. Ndio maana siku ya leo anasema tutoke miongoni mwa watu wa Laodikia, maana wanajiita Wakristo na sio Wakristo halisi, ni watu wa kujifanya. Kisoma katika Timotheo kitabu cha 2 na mlango wa 3, unaweza kuona tabia watu wa Laodikia. Biblia inasema wakaidi, watu ambao hawataki amani, hawataki suluhu, wenye majivuno, mambo mengi sana. Na hata hivyo wanajifanya ya kwamba wana mfano wa uungu. Na Timotheo akaambiwa hivi, na unajua huo ni unabii kwa ajili ya wakati wa mwisho. Akaambiwa hawa nao jiepushe nao. Mungu angetaka kutenganisha watu wake na watu ambao hawana kichwa na watu ambao hawaheshimu Mungu. Ingawa tuko katika hii dunia na hawa watu tunapitana nao kila wakati, tunakutana na wao, lakini Mungu hangetaka uweze kuwa katika utaratibu wa wale watu. Akanasema tokeni miongoni mwao mkajitenge nao. Na anasema mahali pengine, msishike chochote ambacho ni najisi. Na kitu najisi ni kusema ni kitu ambacho ni kinyume na neno. Naweza kuwa ni mafundisho ya uongo, naweza kuwa ni kanuni ya imani. Anasema msishike kitu ambacho ni najisi. Jambo la kwanza hapa ilikuwa ni kutubu, baada ya kuona mfalme na akaona vile amekosea, kwa sababu alikuwa akiangalia mtu asiyefaa, Uzia pale, na sasa ameona mfalme mwenyewe na ameona mtumishi wa kweli Serafi pale, akaanza kukiri na akasema Mungu amsaidie. Na wakati Mungu anajifunua kwako, unaanza kuona upungufu wako. Wakati Mungu anakujia, Mungu ni mkuu sana, unaanza kuona upungufu wako na unaanza kukiri, unaanza kuungama na unamtaka Mungu msaada. Na hivyo ndivyo huwa inafanyika. Lakini Mafarisayo walikuwa na shida kwa sababu hawakuwa wanaona hatia zao. Walikuwa wanaona hatia lazima iwe na mtu mwingine, sio mimi, kwa sababu wao walikuwa na hesabu ya kwamba ni wenye haki na wengine wote ni wenye dhambi. Hatutakiwi kuwa hivyo. Na hata wakati neno linahubiriwa, kwa sababu kuna watu wana hii desturi, neno likihubiriwa kanisani, unaona hata wakati mwingine ndugu anaangalia mwingine kwa sababu anaona mimi ninajua vile neno linakuja sasa, yule ndugu ndiye ana ule udhaifu, acha nione kama linamchoma. Naanza kuangalia yule ndugu mwingine. Na unajua hiyo nia sio nia nzuri, kwa sababu wakati unakuja kanisani unakuja ili wewe mwenyewe uweze kurekebishwa na neno, si uone wengine vile wanachomwa na neno hilo. Wewe unatakiwa ujue ya kwamba nimeenda pale ili nisaidiwe na neno la Mungu, nirekebishwe na neno la Mungu, ninyoshwe mahali mambo ni mrama, lakini si kuangalia ni nani ambaye anakatwa na neno. Hiyo ni tabia ya Mafarisayo. Sisi kama waaminio tunakuja hapa ili tuweze kusahihishwa na neno. Na wakati Mungu anakusahihisha, unakuwa ni mtu aliye na shukurani. Asante Bwana, umeona mahali nilipo na udhaifu. Asante Bwana kwa sababu unafanya hivyo ili kusudi unisaidie, na ni kwa sababu unanipenda. Maana sio kila mtu Mungu anarekebisha katika ulimwengu. Wale wengi ni wale ameachana nao, wafanye vile wanataka, mwishowe atawahukumu na kuwaweka katika moto. Lakini kama wewe kama mtoto wa Mungu, Mungu anakurekebisha. Ndio sababu maandiko yanasema hukumu inaanza katika nyumba ya Mungu. Na wakati ambapo unarekebishwa na neno, sio wakati wa kuwa na ghadhabu.
Ama useme mhubiri ananionea. Mhubiri hajui mambo yako na hakuja kuchunguza mambo yako, alienda kuomba. Na alipoomba Mungu akaweka mzigo ndani yake. Akaja akahubiri neno akiwa chini ya uvuvio, akijua Mungu ndiye anajua linaenda wapi. Mhubiri hata hajui linaenda wapi. Anahisi tu ana mzigo, anaenda aelekee njia hii, baada ya muda anapinduliwa, anaelekea huku, kwa sababu kuna watu Mungu anaongea nao. Mungu ndiye anafanya survey na anajua mahitaji ya kila mtu. Na Mungu ndiye anaachilia neno linaanguka, unashinda na hilo limeenda wapi? Huenda halikuhusu, linahusu mtu fulani hapo. Ni Mungu anajua mambo hayo. Kwa hivyo tunakuja hapa ili tuweze kunyoshwa na neno la Mungu. Na Isaia akakiri, akasema mimi ni mtu aliye mchafu, midomo michafu na mambo kama hayo. Na Mungu anapenda sana mtu ambaye anaungama upungufu na makosa yake na dhambi badala ya kujustify. Unajua kuna watu wakishikwa na kosa anakuwa very philosophical. Yaani ni mtu wa kubishana na kujaribu kueleza jambo hilo kwa sababu kuna jambo anakwepa lile la kuungama dhambi yake. They are dodging their sin. Ndio sababu analeta maelezo, explanation, mambo kama hayo. Na Mungu hataki mambo hayo. Mungu anataka mtu aungame dhambi zake. Ikiwa nimepatikana katika makosa, mambo ya kueleza na kutumia maelezo marefu haina maana hata kidogo. Kile ambacho Mungu anahitaji ni kitu kimoja tu, ni ungame ya kwamba nimekosea. Na utaona Mungu akikusaidia. Wakati aliungama, nabii anasema palikuwa na mambo matatu: confession, cleansing, commission. Ya kwamba Isaia hapa mambo matatu yalifanyika. Jambo la kwanza ni kuungama, la pili ni kutakaswa, la tatu ni kutumwa. Na wakati aliungama, serafi akatumwa ili aweze kusafisha mdomo wake kwa kaa la moto kutoka madhabahu ya Mungu, dhambi zake zikaondolewa, akawa ni mtu msafi. Unaona vile ambavyo alitakaswa ni kutumia moto kutoka mbinguni. Nabii anasema wakati Mungu anatakasa watumishi wake, hatumii theolojia kuwatakasa. Theolojia haiwezi kutakasa mtu. Anatumia moto wa Roho Mtakatifu. Ndio sababu hata wakati unazaliwa, Biblia mara ya pili, Biblia inasema tunazaliwa ama tunabatizwa kwa Roho na moto. Moto unatakasa dhambi ya mwanadamu ili aweze kuwa mwenye haki, na anajazwa kwa Roho Mtakatifu. Isaia akatakaswa na moto na sasa akawa msafi. Ile hukumu alikuwa nayo ikaondoka, kwa sababu Mungu akisamehe mwaminio na akikutakasa, unajua kwa hakika hata hukumu imeondoka katika maisha yako, hatia zimetoweka kutoka kwa maisha yako. Sasa jambo la kwanza, ameungama baada ya kuona dhambi zake. Alipoona Mungu na akaona vile nimekuwa nikifuata mwanadamu, na huyu mwanadamu ameishia katika taabu, amepigwa na hukumu ya Mungu, amepata ukoma kwa sababu hakuwa na kichwa, alipatwa na kiburi. Na sasa huyo ndiye alikuwa kielelezo. Ninaona aibu sana ya kwamba nilikuwa nafuata mtu kama huyo, lakini sasa nimemuona mfalme na nimeona mtumishi wa kweli, na ninatamani kuwa kama huyo serafi nimeona pale. Wakati aliungama mambo hayo, serafi akatumwa na akiwa na makoleo ambayo yameshika kaa la moto, akatakaswa, mfano wa ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao unatutakasa na kuondoa shina la dhambi. Na jambo la mwisho, wakati Mungu alisema nani atatuendea, kwa sababu hapa kuna kazi ya kufanywa, alikuwa tayari kuingia katika kazi ya Mungu, akaingia katika kazi commission. Nabii anasema mambo matatu ya kuandaa mtumishi wa kweli. Anasema kwanza, Mungu anamuonesha haja yake ya kutubu. Mungu anaweza kujifunua kwake, anaona upungufu, anaona amekuwa akifuata madhehebu ama watu wasiofaa ama watu wa mashuhuri, kielelezo ambacho hakifai. Mungu anafanya jambo hilo kwanza, ili sasa mtu aweze kuungama. Na baada ya kuungama, Mungu anakutakasa. Na baada ya kutakaswa kwa moto, basi hapo sasa unaweza kuingia katika kazi ya Bwana, uweze kufanya kazi ya Bwana. Na wakati Isaia alitumwa na Mungu, sasa anaenda akiwa kama serafi. Tukasema pale mwanzoni ya kwamba mapenzi ya Mungu yafanyike duniani vile ambavyo yanafanyika mbinguni. Sasa aliona serafi kule akitumikia Mungu na akajua ya kwamba hapa duniani anatakiwa atumike kwa namna hiyo. Sasa akiwa hapa duniani alikuwa anatumikia Mungu vile serafi akiwa mbinguni anatumikia Mungu huyo huyo.
Maana ni mapenzi ya Mungu yaliyo mbinguni yakifanyika duniani, na mtumishi wa kweli. Na Isaia akaandika kitabu chake ambacho hicho kitabu ni mfano wa Biblia yote. Sijui kama unajua hivyo. Kitabu cha Isaia ni mfano wa Biblia yote. Kitabu cha Isaia kina sura 66, 66, kama vile Biblia ilivyo na vitabu 66. Na Biblia ukisoma kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki ni Agano la Kale, ni vitabu 39, 39. Na Agano Jipya, hiyo ni kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo, ni vitabu 27. Vitabu 27, Mathayo mpaka kitabu cha Ufunuo. Na ukisoma Isaia kutoka mlango wa kwanza mpaka 39 inaongea juu ya mambo ya Agano la Kale. Lakini ukiingia mlango wa 40 unaanza na Yohana Mbatizaji, kwa sababu umeingia Agano Jipya. Vile Yohana Mbatizaji tunamuona katika Mathayo akitangulia kuja kwa Bwana. Baadaye tunaona Kristo akianza kuletwa, na Isaia 66 inamalizia na mbingu mpya na nchi mpya. Kaandika Biblia yote wakati alitumwa, baada ya kuungama, alipomuona Mungu na kutakaswa, na sasa akatumwa. Na hivyo ndivyo ilivyo nasi siku ya leo. Nasi tunamuona Mungu mkuu akifunuliwa siku ya leo, kwa sababu leo ndiyo maandiko yanasema siri ya Mungu itamalizika kama alivyofunulia watumishi wake manabii. Tunaweza kuona jambo hilo. Unaona? So wakati unaona Mungu akifunuliwa namna hiyo na tunaungama, labda tumekuwa tukifuata kanuni za imani ama watu mashuhuri ama mambo ya ulimwengu, basi tunatakaswa na moto wa Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa watumishi wa Mungu wakati wa mwisho. Kwa sababu bi harusi ana huduma ambayo inaitwa sehemu ya pili ya muhuri wa saba. Nabii alitimiza sehemu ya kwanza ambayo inaitwa mwaliko, akatuletea neno. Lakini neno hilo sasa wakati linahuishwa sio ndani ya William Branham, ameshaondoka. Neno hilo ambalo linaitwa mwaliko likihuishwa ndani ya bi harusi, anaingia katika huduma yake. Na hiyo huduma ndiyo sehemu ya pili ya muhuri wa saba, mahali alisema nitapitia njia hii tena. Na kila mtu anawekwa katika nafasi yake, akiwa kama serafi, akiwa ni mtu ambaye ameungama dhambi zake na ametakaswa na moto wa Roho Mtakatifu na ameingia katika kazi ya Bwana. Inaweza kuwa ni mhudumu wa kweli, amemuona Mungu, ameungama, ametakaswa na ametumwa. Inaweza kuwa ni mama watoto, ni dada ambaye ni mama watoto. Anatakiwa afanye hiyo kazi ya kulea watoto akiwa kama wale serafi. Ana kichwa cha Mungu, ni mtu ambaye ana kichwa cha Mungu na ni mtu ambaye ana unyenyekevu, kimaanisha kwamba ameachilia nia ya Kristo ingie ndani yake. Amejiweka chini ya mamlaka ya neno na hakai bure. Anafundisha hawa watoto njia za Mungu kila wakati na kuwaishia lile neno ili waone lile neno katika matendo. Kwa sababu wakati unaishi, nabii anasema hata pale nyumbani, kama unataka watoto kwa mfano waokolewe, anasema lazima uoneshe ile ishara katika maisha yako. You must display the token even at home. Anasema ukionyesha hiyo ishara, mazingira hayo ya kiungu yataanza kuwavuta na mwisho wataokolewa. Anasema ikiwa ilikufanyia kazi wewe, inaweza kuwafanyia kazi. Imani ambayo ilikuokoa unaweza kuisambaza na itawadai wale ili waweze kuokolewa. Anasema hivyo. So ukiwa mama pale nyumbani, unaishi kama yule serafi. Una kicho kwa ajili ya Mungu. Ni mtu ambaye unaheshimu Mungu. Jambo la pili ni kwamba una unyenyekevu, na hiyo ni kuachilia neno liweze kuwa na utawala ndani yako. Na jambo la tatu, unafanyia Mungu kazi. Naona? Ndio sababu mahali pengine nabii wakati Sister Branham alifanya jambo lisilofaa na akapatwa na ile shida ya uvimbe pale, baadaye wakati amepona, nabii anasema, dada, wakati unatumikia mumeo unatumikia Bwana. Wakati unatumikia mumeo unatumikia Bwana. Tunatakiwa tuweze kuwa kama huyu serafi wakati unaendelea na majukumu yetu ya hapa duniani ambayo Mungu ametupatia. Ikiwa ni mkulima akifanya kazi pale, watu wanatakiwa waone Mungu ndani yake. Hata taaluma yoyote ama kazi yote ambayo unafanya, ukifanya hiyo kazi, unajua umewekwa pale kama kibao cha matangazo ili watu waweze kumuona Mungu.
Unatakiwa uwe na kicho kwa ajili ya Mungu. Watu wanaona huyu ni mkulima ambaye anaheshimu Mungu sana. Naona, na ni mtu ambaye huwezi kumtoa nje ya neno. Kunyenyekea ni kuweza kuachilia neno likutawale. Na jambo la tatu, yuko katika kazi kila wakati. Ni mtu ambaye akipata nafasi anashuhudia wengine juu ya neema ya Mungu. Ndio sababu maandiko yanasema ikiwa mtu atakuuliza sababu ya tumaini ambalo linaonekana katika maisha yako, mweleze sababu ya hilo tumaini kwa njia ya unyenyekevu. Kwa sababu waaminio wengi wakati wanaulizwa juu ya kile wanaamini hawana unyenyekevu. Wanaongea kwa kiburi sana. Wanasema kama wewe ni mtu wa madhehebu, wewe ni shetani tayari. Yaani hakuna unyenyekevu pale hata wakati unashuhudia yule mtu. Na maandiko yanasema ya kwamba ukiulizwa ni kwa nini una matumaini kama haya ama tumaini hili, basi ueleze huyu mtu, ila umueleze kwa njia ya unyenyekevu, kwa sababu ule uzima uko ndani yako. Huko ndiko kuandaliwa kwa mtumishi wa kweli, na biharusi ana jukumu la kutimiza wakati wa mwisho. Tuweze kuona mzazi halisi ambaye analea watoto kwa njia ya kiungu katika ulimwengu ambao umepotoka. Mahali ambapo wazazi wa siku ya leo hawalei watoto, wameachia mtoto TV na TikTok imlelee mtoto. Mtoto anapotoshwa kutoka akiwa mdogo. Siku hizi hata watoto wakilia wengi wanapatiwa smartphone. Yaani mzazi hataki kuwa yule mzazi wa zamani ambaye atachukua nafasi yake atulize mtoto kwa njia ambayo Mungu ameandaa, anampatia teknolojia. Anachukua smartphone, sasa hiyo ndio inamtuliza. Sasa Mungu anataka kuweza kuwa na mzazi ambaye ni tofauti, ambaye amemuona Mungu, ambaye ana kicho, ana unyenyekevu na yuko katika kazi ya Bwana. Wiki jana tukaongea juu ya Susanna Wesley, mamake John Wesley, kuwa na watoto 19, na alikuwa anatafuta masaa 3 kila siku ya kushughulikia hawa watoto, kuwaonesha njia za Mungu, wanaimba pamoja, mambo kama hayo. Mmoja akawa ni mjumbe wa kizazi chake, mwingine akawa ni mwandishi wa nyimbo. Ni kwa sababu ni mtu ambaye amemuona Mungu na amekiri na ametakaswa, na sasa anatumwa katika kazi ya Mungu. Na siku ya leo Mungu anataka jambo hilo katika kila mwaminio. Na sisi wakati tunafanyiwa hivyo, hatutaandika kitabu kama Isaia kwa sababu hakuna wakati wa kuandika tena. Sisi ni uhai tutakuwa nao wa kuonesha maandiko yote kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo 22. Mambo yote yaliyo katika kitabu yaliyo katika Biblia yataonekana katika mwaminio. Kitabu cha Mwanzo kuna unyakuo wa Enoch. Jambo hilo itakuwa ndani ya mwaminio. Kuna kugeuzwa mwili kwa Ibrahimu itakuwa ndani ya mwaminio. Kila kitabu cha Biblia kitaonekana katika mwaminio siku ya leo. Na Ufunuo 22 na mstari wa 17 inasema Roho na biharusi. Roho na biharusi, na hapa ni mwishoni mwa dahari, wanasema njoo. Kwa sababu biharusi anakuwa sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho. Wanasema njoo, aliye na kiu na aje na anywe. Tunadhihirisha Biblia yote baada ya kujiliwa na mfalme na kuungama na kutakaswa. Tunadhihirisha Biblia yote. Sisi ni mng'ao wa Kristo tukiwa hapa duniani. Kuna commission ya kutimiza, kuna kazi ya kutimiza hapa duniani, lakini tunahitaji kuandaliwa kama mtumishi wa kweli. Vile serafi pale wana kicho, wana unyenyekevu na kuwa katika kazi ya Bwana kila wakati. Ningetaka tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, tunalienzi jina lako, tunasema unastahili. Asante Baba kwa sababu ya rehema zako nyingi na neema juu ya maisha yetu, na vile ambavyo Bwana unatuandaa ili tuweze kutekeleza kazi yako wakati huu wa mwisho. Tunajua bi harusi ana jukumu lake, ana huduma ambayo umemwandalia Bwana, na ulisema ya kwamba yale hukutimiza ukiwa hapa sasa yatatimizwa kupitia washirika wa bi harusi. Lakini tunahitaji tuandaliwe Bwana ili tuweze kuwa watumishi ambao wanastahili na ambao unaweza kutegemea watamaliza kazi yako mwishoni mwa dahari hapa. Tusaidie kila mmoja wetu, tusaidie Bwana kukuona katika ukuu wako, tusaidie kuungama Bwana na utakase maisha yetu kwa moto wa Roho Mtakatifu, na utuweke katika kazi yako, kila mmoja katika jukumu lake, ikiwa ni mhudumu mahali pake, ikiwa ni shemasi mahali pake, ikiwa ni mzazi akiwa nyumbani mahali pake, tukiwa kazini, kila mmoja Bwana katika nafasi yake, Lakini tukiwa katika kazi ya Bwana. Asante Baba yetu, tupatie hekima kuweza kujua kutekeleza kila jambo. Ninaomba Bwana upigane vita vyetu na utuinue dhidi ya changamoto ambazo tunakutana nazo. Unasema ya kwamba aliye ndani yetu ndiye mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Naomba ya kwamba uimarishe imani ya kila mmoja wetu ili kwa imani hiyo aweze kushinda majaribu yote ambayo yanatujia. Asante Baba, ninaomba ya kwamba wote walio na shida za kiroho watatulie na wagonjwa wote uweze kuwaponya. Tunainua jina lako, tunasema unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.